Sasa kwa nini hivyo havitumiki kujaribu kupunguza kadhia hiyo?
Zungumzwa.
Na hata kama vile vile ni ile ile, hata kama huyu mtu anaiendesha hivi, muamuzi wa yale ni nani? Ni referee.
Yes, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Raismeni kama hataki kwenda kule, ni mwendo wa kunyongwa
Unajua mpira wetu umekuwa na siasa, eh?
nyingi.
Siasa zimekuwa ni nyingi sana. Yaani mtu anapotaka uongozi wakati huo analetea siasa nyingi ili mradi jambo lake lifanyike.
Je, sasa katika engo hii wanakuza tasnia ya michezo au ndo wanadidimiza tasnia ya michezo?
Wanakuza, lakini kwa baadhi ya engo wanakosea, kwa sababu tulipotoka mpaka sasa ni tofauti.
Hakuna mjinga tena kumficha au kwamba huyu mtu ajui.
Hakuna mjinga wa kumficha. Teknolojia imekuwa kubwa sasa hivi, kwa sababu hata mchezaji sasa hivi wenzetu wa nje huko wakiamua kumfuatilia mchezaji kama amepokea rushwa labda ya pesa, wanafuatilia mawasiliano yake yote ya karibu, watu wake wa karibu, vitu vingi sana vinafuatiliwa. Kwa hiyo sio kwamba sisi tunashindwa, eh? Tuna uwezo sema siasa za michezo zimekuwa nyingi kuliko michezo yenyewe halisi.
Okay.
Na nimeona taarifa moja hapo, Yanga wakihusishwa na usajili wa Girimugisha, yule mchezaji wa Al Hilal ya Sudan, ule moto ule ni moto mwingine.
Ile bwana ile mashine ile ile. Na kama wakifanikisha hili dili, Gambisha yuko vizuri sana, yuko vizuri, yuko vizuri kama wakifanikisha ni zahama katika nchi.
We. Kufanikisha ni ngumu mzee, kama watafanikisha, lakini sio rahisi kufanikisha hilo dili mzee, kwa sababu yule jamaa alilila Tripoli, kule alipokuwa mabururu kule walishatoaga ofa ya bilioni 1 na pointi kadhaa, lakini Al Hilal walikataa. Kwa sababu gani? Kadri siku zinavyozidi kwenda, yule mwamba anaonyesha uwezo mkubwa vibaya mno, yaani anapambana kimataifa.